شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu anazo Allah subhanahu wa ta'ala. Ametukuka Allah tabaraka wa ta'ala, mmoja wa pekee ambaye hana mfano katika ziada na rehma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu, kiumbe kitukufu aliyeumbwa na raufu watukufu Islam, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Waheshimiwa watukufu Islam, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Anasema Mwenyezi Mungu katika maneno yake matukufu, enyi mlioamini, muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumuokopa, na wala msifi wa ila nyinyi ni Waislamu. Tunamuomba Allah atupe mwisho mwema na atujalie tufe ili hali sisi ni Waislamu. Waheshimiwa watukufu Waislamu, kama kawaida tunaendelea na darsa letu la leo, sehemu ambayo tumesimamia wiki iliyokwisha, watukufu Waislamu, baada ya kubainisha masala mazima ambayo yanaambatana na mtu kupakusa soksi zake na hukumu zake na shuruti zake. Katika siku ya leo, watukufu Islam, tutazungumzia nawaqidul wudhui. Baada ya kuwa tumeisoma twahara, hebu tutazame mimi na wewe, ni mambo gani ambayo yakimsibu mwanadamu, ni mambo gani ambayo yakimsibu Muislamu udhu wake unatenguka. Lilwudhu nawaqidhu. Waheshimiwa watukufu Islam, elewa kwamba udhu uko na vitenguzi vyake ambavyo vikukusibu we Muislamu, ukisifika kwavyo udhu wako unakuwa batilun. Lilwudhu nawaqidhu tubtiluhu wa tukhrijuhu an ifadati almaqsud. Udhu uko na vitenguzi vyake ambavyo vinaubatilisha huyo udhu, Na vinauondoa kabisa katika tamko na makusudio ya udhu. Wahia, na hivyo vitenguzi vya udhu watukufu Islam ni hivi vifuatavyo. Muislamu umetawadha, kuna mambo ambayo yakikusibu wewe Muislamu, basi udhu wako unakuwa umetenguka. Na miongoni mwa hayo mambo watukufu Islam ni haya yafuatayo: kullu ma kharaja min as-sabilain, kila chochote kinachotoka katika njia mbili. Kullu ma kharaja min as-sabilain, kila linalomtoka mwanadamu katika njia mbili, hilo linamtengua udhu mwanadamu. Sawaan kana baulan am ghaitan am rihan, sawa iwe ni haja ndogo au haja kubwa au upepo kukutoka sehemu za nyuma. Amaniyan, au manii, yale maji ya uzazi yakimtoka mwanadamu, udhu wake unatenguka. Am madhiyan au madhiyan, au maji ambayo yanamtoka mwanadamu kwa shahawa. Kuna maji ambayo yanamtoka mwanadamu kwa shahwa kabla ya kufanza ibada ya ndoa. Allah subhanahu wa ta'ala katika mpangilio uliokuwa mzuri na mafunzo ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, Uislamu uliweka utaratibu wa tukufu Islam, haswa kwa wale ambao wamekwisha oa. Utapotaka kufanza ibada ya ndoa na mkeo, kuna utaratibu ambao Uislamu ulikuwekea, si ndio jamani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatukataza tusikutani na wake zetu kama wanavyokutana wanyama au minyama. Allah subhanahu wa ta'ala aliweka utaratibu mzima kabla ya kile kitendo kufikia. Na huyu utaratibu wa tukufu Islam ndiyo sababu ya kumweka mwenzako katika hiyo hali na yeye ajisikie. Ili kumweka mke wako katika hiyo hali, kuna utaratibu ambao dini umeupanga wa wewe mwanadamu utapotaka kufanza ibada ya ndoa, ili na yeye ilo tendo alijisikie kimuwili. Jamani, nadhani nimeeleweka. Huyo utaratibu unapoanza kabla hamjakutana kiibada, kuna yale maji mepesi yanayotoka kwa wewe mwanamume na kwa mwanamke. Kwa nini Uislamu uliweka huyu utaratibu? Kwa sababu watukufu Islam, mnapoanza kufanza tendo la ndoa, yule ambaye ni mkeo asipatwi na maumivu, njia zake zinakuwa zimeshalainika. Yale maji yanayomtoka mwanzoni kabla ya kufanza kitendo cha ndoa yanakuwa ni maji ya kulainisha njia ya wewe mwanamume, Utapokutana naye kiibada, maumivu yanakuwa hamna. Na ndiye maana Uislamu ukatupangilia mpangilio wa tukufu Islam, mtapotaka kufanza ibada na wake zenu, basi ni lazima hili jambo mlitangulize. Tusikutani na wake zetu kama wanavyokutana minyama. Sasa yale maji yanayotoka ya mwanzo ndo madhi, yakimtoka mwanadamu hana udhu, sawa awe ni mwanamume, sawa awe ni mwanamke. Yale maji yakishatoka tu mepesi, binadamu anakuwa hana udhu, lazima atawadhe tena. Tuna aina tatu za maji. Aina ya kwanza almaniyu, haya yanafahamika. Sasa kuna hizi aina mbili ndizo zinasumbua wanadamu. Madhi, yale maji mepesi ambayo yanamtoka binadamu kabla ya utangulizi wa kitendo cha ndoa, na kuna wadii, maji yanayomtoka mwanadamu katika maumbile yake au sehemu zake za siri baada ya kuwa ameenda haja ndogo. Kuna wakati mwanadamu hisia zinamjia za ibada ya ndoa hadi anajikuta ameingia katika hisia zingine, fikra tu zimemjia, sawa atakuwa ni kifikira au labda kutazama simu, ambazo vijana wengi wa leo simu zao zimejaa mambo ya haramu. Unamkuta kijana amekaa peke yake kule kukona, bwana yule kule nini? Ukaenda kutizama hivi Sheikh, maajabu, subhanallah. Ameikaa anaangalia vitu ambavyo dini imevikataza hadi hisia zikampeleka kwingine, lakini hakuna lolote lilimtoka. Baadaye akahisi haja ndogo, akasema aende ajistanji adabuni, si ndio Waislamu? Baada ya kwenda kujistanji adabuni, alipomaliza ile haja ndogo, pakafatisha maji mepesi, kwa kuwa alikuwa alitanguliwa na hisia huko, yale ndio yanaitwa alwadi. Yale yakimtoka mwanadamu hana udhu, ni lazima atawaze tena. Tuko pamoja watukufu Waislamu? Pana yale yanakutoka kabla ya kitendo cha ndoa, pana yale yanayokutoka kwenye kitendo cha ndoa almani, na kuna yale yanakutoka baada ya haja ndogo, ikiwa kwamba utakuwa umepatwa na matamanivu, sawa kwa fikra au kwa kutazama vitu vya haramu, ukenda haja ndogo ukamaliza na yao yakadondoka, maji mepesi yanakuondoa udhu wako. Hapa ndo panakuja maulizo, am ghairu dhalik, au kinyume na hayo? Kwa sababu fiqhi ni pana na ni kitu ambacho inastahiki Muislamu ukisome kwa utaratibu. Kullu ma kharaja min as-sabilaini, kila linalomtoka mwanadamu katika njia mbili, sehemu zako za haja ndogo na sehemu zako za haja kubwa. Mwanadamu anaweza akatumia chakula. Famathalan, mmepewa mtihani. Baada ya kupewa mtihani, wakasema atakayeshinda huyu mtihani atapewa zawadi nono. Wanaweka simu ya bei, simu ya milioni 1. Tunakupeni muhindi, muhindi wa kuchomwa tu au wa kupikwa, sharti Atakayemaliza huyu muhindi pasina kuutafuna, maanake anatupia kinywani, anamezameza tu pasina kutafuna, atakayekuwa wa kwanza huyu atapewa zawadi ya simu ambayo thamani yake ni milioni 1. Muislamu akashtuka, milioni 1. Ah, huyo mtihani mimi nauweza bwana, kumeza meza tu. Shekhe, mimi nakuja kwenye mtihani. Haya, wakawapa mtihani. Muislamu anaweka mtu tamaki hivi, amemaliza, akasikia haja, tumbo linamvuruga, akaenda adabuni. Alipoenda adabuni, ile miindi ameitoa kama alivyoimeza vile vile, hakuna alama hata moja ya haja. Alivyomeza ndivyo alivyoitoa. Akachanganyikiwa sasa, hata kama wanasema hii sio haja hii, yani ni ile ile miindi. Shekhe, hauna udhu, hauna udhu, hauna udhu, udhu wako unatenguka. Ulimeza kitu. Watoto wadogo wako na tabia ya kuchezea kama vile tu vitu tudogo tudogo, soro anaweka kinywani, tamaki akadumbukia ile soro ikadumbukia ndani ya tumbo. Alipoenda adabuni akatua ile ile soro kama ilivyo, haina alama ya maji, haina alama ya haja. Ni ipi hukumu ya udhu wa huyu mtoto? Hana udhu. Si kwamba hii soro tu, ni ile ile soro ni alikuwa amemeza ndo ameitoa. Umechezea shindano ikakuingia tumboni, ukenda hospitalini, ile shindano wakakutolea sehemu za siri za nyuma, hauna udhu. Kullu ma kharaja min asabilaini, chochote kinachomtoka mwanadamu katika njia mbili, sawa kiwe ni najisi au isiwi najisi, madama kimekutoka katika hizo njia mbili, udhu wako unatenguka, udhu wako unatenguka. Wakadhalika idha kharaja albaul au alghait min ghairi sabilain, na pia endapo watakutoa haja ndogo au haja kubwa katika njia ambazo si zile njia za kawaida. Kuna mtu amemfanyia operation, haja ndogo inatokea tumboni, maana wake walimweka sondo, walimweka mpira. Kwenye ule mpira ndo panakuwa panatoka haja ndogo. Huyu mtu inafika muda wa sala, anatizama ile shashe yake, anaona kweli kuna haja ndogo ya kutosha, anachanganyikiwa sasa, lakini nilikuwa nimetawadha dhuhuri, sio mimi nimesema eti nimeenda haja ndogo, au sio kwamba nimefanya makusudi, bali yenyewe peke tu imetoka ile sehemu ambapo walikuwekea nini ule mpira, ikaenda inatoka inatoka inaingia kwenye lile fuko. Shekhe, ndugu yangu, huzu hauna haja ndogo ikuondokee sehemu yoyote, iondoke sehemu yoyote, sawa iwe katika zile njia mbili za kawaida au labda imetoka katika njia ingine ambayo siyo ile njia inayozoeleka, lazima utawadhi. Au imekutoka kwenye donda. Muislamu yuko na donda, kwenye lile donda haja kubwa ikapitia eko, haikutoka katika zile njia za kawaida, hapo udhu hauna, lazima utawadhi. Na ushahidi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika maneno matukufu, au jaa ahadukum au jaa ahadun minkum min alghaiti, Au akaja mmoja miongoni mwenu yuko na ghait, yuko na uchafu. Wakatafsiri maulama, uchafu hapa sawa utakuwa umemtoka katika njia zake za siri au umemtoka mahala popote katika kiwiliwili chake, madama amekuja yuko na uchafu, udhu wake haupo.
Nilikuwa naulizia kidogo hapo tuweke sawa. Wakati ile sonde anakuwa na kuweka inakuwa ni muda mrefu.
Naam.
Afu sasa katika ule ule muda ambao umefika ni wakati wa swala haswa.
Naam.
Iko inatembea mara.
Naam. Walimuweka sondi ambayo itachukua muda mrefu, inamfikia muda wa sala, ile sonde yenyewe inaendelea nafanya kazi, haja inaenda inatoka toka tu. Hukumu ya huyu mtu ni nini? Hukumu ya huyu mtu atasali, atasali na ule udhu wake waliotawadha, na Mwenyezi Mungu anaona kilichokuwa kwenye nia yake. Huyu atasali. Walihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, na hadithi ya Abu Huraira Mwenyezi Mungu amridhia, anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema la yaqbalu Allahu salata ahadikum, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Mwenyezi Mungu hakubali sala ya mmoja wenu idha ahdatha hatta yatawadda, atapokuwa amesibiwa na haja ndogo au haja kubwa hadi atawadhe. Idha ahdatha, alhadath, pana hadath ndogo na yenyewe imegawanyika mara pili, haja ndogo na haja kubwa, na pana hadath kubwa ambayo ni manii na ambayo inamlazimu mwanadamu kuoga. Ukisibiwa na hadath, Mtume anasema Mwenyezi Mungu sala ya mmoja wenu ambaye amesibiwa na hadath haikubali hadi atawadhi. Hadath ni nini? Faqala rajulu min Hadramaut, jamaa mmoja akasimama kutokea kijiji cha Hadramaut akamuuliza, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, mal hadathu, hadath nini ni? Akamuuliza Abu Huraira, afwan, ya Aba Huraira, mal hadathu, hadath ni nini? Mpaka mtume akatwambia ataposibiwa mmoja wenu na hadath asitawadhi, asisali hadi atawadhe. Faqala Abu Huraira radhiyallahu anhu, Abu Huraira akamjibu akasema, fusaun. Ataarifuna ma maana fusaun? Hivi mnajua fusaun ni nini? Abu Huraira alimjibu fusaun, hadath ni nini? Akamwambia fusaun. Fusaun ni ule upepo ambao mwanadamu anautoaga sauti haisikiliziki. Mnaweza kuwa mmeikatwa hapa kikundi, akapuliza polepole, hamsikii sauti, huyo unaitwa fusaun. Huyo upepo ukiupuliza tu hauna udhu. Kisha akamwambia jambo la pili Abu Huraira radhiyallahu anhu, au dhuratun. Dhuratun ni ule upepo unaotoka na sauti pum, bana ni aji, huyo unaitwa dhuratun. Pana ule ambao unatoka bila sauti na kuna wengine unatoka kwa sauti. Vyote hivyo vinatengua udhu. Kuna mtu alikula maharage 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 maharage, tumbo linamvuruga, amekaa mkikundi, kila saa naenda chooni, kila saa naenda adabuni. Baadaye akasikia uvivu, bwana, acha nipulize polepole, fusaun, akaipuliza.
Tunasikia tu harufu jamani, ni weye, ni weye, wallahi sio mimi, ana hapa na kiapo, kumbe ni yeye Sheikh, wallahi. Anaharibu mazingira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakataza hii tabia, anakataza hii tabia. Au dhuratun, au akautoa kwa pumzi kabisa, kwa sauti ukasikika puu. Vijana wana mitani ya maajabu sana Sheikh. Anaweza kuwa haja na mbana iko kule, akaja nakimbia paka kwa mwenzake tu puu, afu anamcheka sana, anasikia raha. Hii sio tabia ya Muislamu, na haya Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyakataza. Hizi ni aina mbili za hewa, zikimtoka mwanadamu lazima atawadhi. Sawa imetoka pasina kuwa sauti au imetoka kwa sauti. Ndugu yangu elewa, umewajibikiwa kutawadha tena. Muttafaqun alayhi. Jambo la kwanza hilo, kullu ma kharaja min as-sabilain, kila kinachomtoka mwanadamu katika njia mbili kinatengua udhu. Ndo jambo la kwanza. Sasa mimi bana, kilichonitoka shekhe ni maji vile vile, yani nimekunywa maji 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 maji, nikaenda adabuni, gisi maji yako ndio yakatoka sehemu za nyuma vile vile maji. Shekhe, hapana maji, hata utowe asali kama nyuki, kikishatoka tu katika hizo njia mbili hauna udhu, lazima utawadhe tena. Jambo la pili, zawalul aql, mtu kuondokewa na akili. Ukiondokewa tu na akili, udhu wako haupo. Zawalul aql, kuondokewa na akili. Au taghtiyatuhu bisukrin, au akili zikamfunika kwa kilevi. Kuna mtu anakunywa pombe pombe pombe, akili zikamfunika, manake akili zake haziko tena mahala pake, anakuwa anafanya mambo ya maajabu. Huyu mtu tayari madama kile kilevi kimemzidia mpaka akili yake ikafunikwa, analazimika atawadhe tena, analazimika atawadhe tena, hana udhu. Au ighma'in, au kuzirai, mtu amezimia. Wale ambao wana ugonjwa wa kifafa, mmekaa naye tamaki anaanguka, ighmaun, alipoanguka fahamu hana, watu wanawahi kumshika, wanamshika, baada ya sekunde 5 sekunde 10 fahamu yake inarudi tena, manake iko na ugonjwa wa kifafa. Huyu mtu akiingia katika hii hali hana udhu. Sio wakimsala mwambie eti sali, na mnajua hii hali imempitia, mwambieni nenda ukatawadhe tena, hauna udhu. Tuko pamoja watukufu Islam. Au naumin au kusinzia, mtu anapiga usingizi kabisa, akiamka huyu mtu hana udhu, atawadhe tena. Au jununin, au wenda wazimu. Tuko hapa hakuna mwenda wazimu, lakini tamaki mmoja akapata mtihani, wenda wazimu kamsibu, kaanza kutukana watu, piga moyo kwenye hizi feni, baadaye tena kawa mzima. Huyu mtu tayari ana udhu, hana udhu, ni juu lake aende atawadhe tena. Au dawain, kuna mtu anakunywa dawa zinamlewesha mpaka anatupa fahamu, dawa zimemlewesha hadi anatupa fahamu. Huyu mtu ana udhu hadi atawadhe tena upya. Ushahidi, Dini yetu ya Uislamu haiendagi na maneno makavu. Dini ya Uislamu inaendaga na ushahidi. Ushahidi anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi sahihi kutoka kwa Safwan ibn Assal radhiyallahu anhu qal, anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, ya'muruna idha kunna safara, anasema kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwaga anatuamrisha pindi tunapokuwa tuko safarini, alla nanzi'a khifafana thalathata ayyam wa layalihinna. Mtume alikuwa anatuambia tusivui soksi zetu michana mitatu na mausiku yake. Maana yake kwa kifupi siku tatu tusivui soksi zetu, anatukataza. Illa min janabatin, isipokuwa tutapoingia katika janaba, tutapoingia katika janaba. Mtume anakwambia ondoeni soksi zenu, tawadheni, ogeni maji yaene kiwiliwili kizima. Lakin min ghaitin wa baulin wa naumin, yule ambaye atakuwa alipatwa na haja ndogo au haja kubwa au usingizi, Mtume alikuwa anatukataza tusiondoi soksi zetu. Hii hadithi fil haqiqa haiko wadih, haiko wadih. Sikieni hadithi ambayo iko wadih, hii ambayo tunatoka kutaja, alipokea rawahu Ahmad wa Nasai wa Tirmidhi. Alipokea Imam Ahmad na Nasai na Tirmidhi wa sahahahu, na akaisahihisha Imamu Tirmidhi. Sikieni sasa hadithi ambazo ziko wazi. Fa in kana an-nawmu yasiran, tunarudi katika usingizi, tusema mtu akisinzia tayari hana udhu. Fa in kana naumu yasiran, fa in kana an-nawmu yasiran, ikiwa ule usingizi wake utakuwa ni usingizi mdogo, sio ule usingizi wa moja kwa moja. Kuna mtu anasinzia kweli, lakini ambavyo watu wako nasema anavisikia. Mara nyingi watu wakikaa katika kusubiria sala, kuna wakati mtu anakuwa katika usingizi, lakini vile mko mnasema yuko unasikia, lakini usingizi kwa kanampitia. Huyu ni usingizi mdogo. Au kana mumakinan, au akawa makini na usingizi wake, ha? Maq'adatahu, katika kikao chake alikuwa makini na ule usingizi wake. Min al-ard, ha? Alipokuwa amekaa ardhini, yantadhiri sala, anasubiria sala. Manake ni mtu usingizi ulimpitia mdogo mdogo, au akawa iko makini na hicho kikao chake katika kusubiria sala, japo ka usingizi kao kanampitia kadogo kadogo, huyo mtu fa innahu la yantaqidu wudu'ahu, huyo usingizi au muondolei udhu wake. Unaweza kaja msikitini ukasoma Qur'an, baadaye ukawa umechoka ukakaa unasubiria sala, lakini uko makini na kikao chako, kausingizi kale kadogo kadogo kanaanza kukupitia, hako kausingizi hakatengui udhu. Wallahi, kuna baadhi ya watu unamuona anapokuja imam, muda wa sala umeenea, anamwambia mtu ambaye yuko pembezoni mwake, nenda katawadhi, katawadhi tena. Nilikuwa niko nasikia katawadhi bwana, mbona unakuwa mbishi mbishi? Yani anamlazimisha katawadhi.
Jamaa shamwambia hapana, nilikuwa niko nasikia mko mnaongea japo kwa usingizi. Kweli ukimwona macho yako rushi, katawadhi, kwa mbishi mbishi, unaleta mbishi ubishi mpaka msikitini. Huyu jamaa yuko na udhu jamani. Akikwambia tu nilikuwa niko makini na kikao changu, tayari muacha sali zake. Subiri, utauliza, nitakupa nafasi ya kuuliza. Huenda unachotaka kuuliza ndio penye tunataka sasa kuzungumza hapa. Subiri nizungumze hii mistari miwili alafu utafuta unauliza insha Allah. Tayib, wadhālika lihadithi Anas. Sikia sasa ushahidi. Hadithi ya Anas radhiyallahu anhu qal, anasema kana ashabu rasulillah, walikuwa masahaba wa mtume wa Mwenyezi Mungu ridwanullahi alaihim, Mwenyezi Mungu awaridhie. Yantadhiruna al-isha, walikuwa wanasubiri sala ya al-isha al-akhira, hadi mwishoni mwa wakati wa al-isha. Kama kuna sala ina muda mrefu, basi sala ya lisha ina muda mrefu. Muda wa lisha unakuwaga mrefu sana. Maswahaba walikuwa wanamsubiri mtume hajatokea, wanasubiri, wamekaa. Hawa watu walikuwa na mafunzo, si ndio jamani? Sio kama hii dunia yetu ya leo. Huyu ulimwengu ambao tuko sasa, chambo cha Sheikh wangu anakuambia ulimwengu wa w.com. Huyu ulimwengu huyu, imamu akichelewa dakika 10, Allahu akbar, Allahu akbar, utaona mtu anasimama tusali, vurugu Sheikh. Kwani msikitini ni yani mtume msikitini wake? Masahabu walikuwa watulivu. Haya tunayadiriki sisi makhatibu hapa, hata kwenye khutba za Ijumaa. Unakuwa unatoa khutba za Ijumaa, mtu amekaa kwenye safu unamuona iko anatizama saa, alafu anatizama kule mbele kana kwamba anakuashiria sio tukokote bwana. Yani anakuashiria kiutoto wa mjini. Akishatizama safu anakutazama, afu anatazama juu. Maana yake anakuambia wana tukokoti. Hawa hawa siku ya machi ya timu ya taifa, stade kuanzia saa 5, mtu anakaa mpirani mpaka saa 11 na dakika 45 iko nasubiria machi. Ukitazama Waislamu wa leo na utazame maswahaba jinsi walivyokuaga, tuko hivi sisi, tuko huku na wao wako huku. Ndiye maana mmoja katika wana wa hikma akasema, laiti Allah subhanahu wa ta'ala akimchukua sahaba au akamchukua mmoja katika Waislamu wa hii dunia ya leo akamrudisha nyuma, akaona picha ya maisha ya maswahaba ridwanullahi alaihim, namna walivyokuwa wanaishi, huyu mtu wa leo atasema walikuwa sio wazima. Hawa wakwaga wazima hawa kwa mambo ambao walikuwa wanafanya. Someni hijra ya Mtume alipotoka Makkatul Mukarrama anahamia mji wa Madinatul Munawwara. Mtume alipotoka Maka anafika Madina, akha baina almuhajirina wal ansar, aliunga undugu baina ya masahaba wa Madina na wa Maka. Wewe ulitoka Maka, ndugu yako ni huyu. Huyu aliyetoka Maka kakimbia, kaacha mke wake, watoto, mali. Huyu ndugu yake anamwambia mimi nina wake watatu, ni nani kati yao unayempenda umchukue? Ni nani kati yao watatu unayempenda umchukue? Anaingia kwenye hazina ya mali yake, anaigawa mara pili, anamwambia chukua nusu na mimi nabaki na nusu. Mnaona masahaba jinsi walivyokuwa. Sisi Waislamu wa leo, Waislamu wa leo, huyo mtihani ukitufika, mtu atawatizama kwanza wale wake zake watatu, Huyu hapa ndio alikuwa na kiburi kiburi, huyu mchukue huyu, mchukue huyu, nimekurizia, mchukue huyu. Alafu mru anasema fadhali hata hivi amenitoka, nilikuwa hata nakosa gisi nitamuacha. Ukitizama maisha ya maswahaba na hii dunia ya leo, wallahi tofauti tofauti. Na laiti Mwenyezi Mungu amchukue swahaba amlete katika hizi zama zetu leo, ataona hamna Waislamu isipokuwa mifano. Mtume anasema itafikia wakati Waislamu watakuwa ni wengi, lakini uwingi wao utakuwa kamithli zabadil bahar, kama pofu la bahari. Atakuja kafiri mmoja akifanya hivi, anawapeleka huku, anawarudisha huku. Hiyo ndio dunia ambayo tunaishi yemo. Maswahaba walimsubiri Mtume hadi muda unarepa, wanafika mwishoni mwa sala ya liisha, hawajidogi, hawanunguniki, na roho zao ziko safi, zimetulia. Allahu akbar. Baada ya kumsubiri watukufu wa Islam, hata sikia hadithi gisi inasema, hatta tahfuqa ruusuhum, hadi walipokuwa wanakaa kwenye safa zao. Tahfuqa, tahfuqa manake mtu umekaa, ruusahum, ruusuhum. Tizameni watukufu wa Islam, mtu amekaa kwenye safa, kichwa kinapepesuka. Kwa nini? Kwa usingizi. Kisha anaingia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, thumma yusalluna, tizama, kisha wanasali, na mtume ameiona hii hali yao, wanasimama wanasali pamoja na mtume sala ya Isha, wala yatawaddaun, wala hawatawadhi. Walikuwa wanamsubiri mtume hadi vichwa vyao afwan vinapepesuka kwa usingizi ha? Kisha mtume anaingia na watazama, wanakimu sala, wanasali, na mtume hawaambii wakatawadhi. Rawahu Muslim wa Tirmidhi wa Abu Daud. Na haya matamshi ni ya Imamu Tirmidhi. Pana lafdhi nyingine ya Abu Daudi inasema hivi, ya Tirmidhi, laqad raaitu ashaba rasulillah. Sahaba anasema niliwaona maswahaba wa mtume wa Mwenyezi Mungu ridwanullahi alaihim, Mwenyezi Mungu awaridhie, yuqadhuna liswala, wanaamshana. Abi Fadil, Zubair, Sheikh Saleh, mtume ameingia, amka tusali. Yuqadhun, wanaamshana wao kwa wao katika sala. Hata inni, hii ndio jambo lilikuwa linamshangaza sahaba, wanasali iko na waona kitu kinamshangaza, sikia, hata inni la asma'u li ahadihim ghatitan, kitu kilikuwa kinanishangaza hadi mimi nilikuwa nasikia nawaona jinsi wanavyolala, hadi nasikia kukoroma kwao. Manake mtu kaleka usingizi hadi anasikia wengine, lakini mtume anaingia, wanamshana, wanasali. Thumma yaqumun, kisha wanasimama, fayusallun, wanasali, wala yatawaddaun, wala hawatawadhi. Sheikh Haruna ulizo
Ulizo wangu likuwa hapa au kana makinan maqaadatu.
ya, walikuwa wako makini. Yani mtu unapokaa msikitini unasubiria sala, jitahidi uwe makini na kikao chako. Kile kikao uwe makini, maanake hewa isitoki.
Nauliza kama hapa mimi nimekaa hivi na Sheikh Swaleh jinsi alivyokaa, na mimi tofauti, mimi pako wazi na Sheikh Swaleh.
Hicho kikao chako we hauko makini. Sheikh Swaleh pale yuko makini na kikao chake, manake pale ka usingizi hewa ikimjia kusema imtoke na kwaga ni vigumu kutokana na kikao ambacho ameikaa. Lakini wewe ulivyoikaa hapa kikao chako hicho hauko makini. Au shekhe wetu pale pale haiko makini, alipandisha mguu mmoja, manake hewa ikimjia inakuwa ni urahisi kusema atoke. Manake unapokuwa msikitini kuwa makini na kikao chako, hicho kikao chako kishakuwa nacho makini, kausingizi kakikupitilizia kale kadogo akaondoi udhu. Qala Ibn al-Mubarak, anasema Ibn al-Mubarak, hadha indana wa hum julusun, haya yalikuwa yanatokea kwetu sisi Na ili hali wamekaa, tumekaa. Kuna tofauti kama mzee wangu pale Sheikh pale akukaa amejilalia zake, huyu lazima atawadhe usingizi ukimpitia. Hii hali sio msikie mtu useme shehe tulisikia kama uko makini afu mtu unalala. Hapa jaja dalili ya kuonesha maswahabu walikuwa wanalala, walikuwa wanakaa. Kisha jambo la pili, walikuwa wako makini na vikao na kikao chao, lakini ukilala ukajitosha miguu, usingizi ukikupitiliza utatawadha tena Sheikh. Tayib. Wa zawalu al-aqli bighairi an-nawm mimma dhukira ablagha min an-nawm, wallahu a'lam. Na mtu kuondokewa akili pasina kuwa na usingizi ni katika mambo yanamfikishiaga mtu kwenye usingizi, wallahu a'lam. Tunaenda jambo la tatu, masul farji biduni hail, mtu kugusi utupu wake pasina kuwa kiziwizi. Katika mambo yanamtengua udhu wa mtu, mtu kugusi utupu wake pasina kuwa nini? Kiziwizi. Lihadithi Busrata bintu Safwan au Safwan, ushahidi ni hadithi ya Busra bintu Safwan radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amridhia, anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama qal, ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu anasema man massa dhakarahu, yule atakayegusi utupu wake, manake sehemu zake za siri, fala yusalli hatta yatawadda, basi mtu huyo asisali hadi atawadhe tena. Rawahu al-khamsa wa sahahahu Imamu Tirmidhi. Wa naqala an al-Bukhari, na imenukuliwa kutoka kwa Imam Bukhari annahu asahha shay'in fi hadha al-bab, ya kwamba hii hadithi ndio sahihi zaidi katika huyu mlango. Wa hadithu Abi Huraira radhiyallahu anhu, na kuna hadithi ya Abu Huraira Mwenyezi Mungu amridhie, anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu Allah amsalimisha, anasema man afdha biyadihi ila dhakarihi laisa dunahu sitrun. Man afdha, yule atakayefikisha biyadihi, mkono wake, ila dhakarihi, kwenye utupu wake, laisa dunahu sitrun, amna kiziwizi baina ya utupu na mkono. Mtu anaweza kafikisha mkono wake kwenye utupu wake, lakini pakwa kiziwizi, labda alivaa au labda yuko na kitu bike, sio eti mkono ndo uligusi kwenye utupu. Hapo panakuwa pako sitru. Kama hamna sitr, hamna kiziwizi, ukafikisha mkono wako kwenye utupu wako, Mtume anatuambia nini? Faqad wajaba alwudu, basi mtu huyo amewajibikiwa udhu, manake amelazimikiwa kutawadha tena. Rawahu Ahmad wa Ibn Hibban fi sahihihi wa sahahahu al-Hakim wa Ibn Abdil Barr wa akhrajahu al-Imam al-Baihaqi. Ukigusi utupu wako kwa mkono, kama haukuvaa kiziwizi chochote, udhu wako unaondoka. Hapa kuna watu wanaweza wakaleta masala, mbona tulisikia kama si kwa shahwa, kama ni bahati mbaya. Mimi nataka tutosheke na hii dalili. Ukifikisha mkono wako kwenye utupu wako, kama hamna kiziwizi, rejea ukatawadhi.
Niliulizia kwa hadithi ambayo
Naam.
alikuja sahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza swali hilo kwamba napogusa niko na udhu, nimegusa na sehemu zangu za siri.
Naam.
Vipi? Mtume akamjibu tu asema sehemu zako za siri sio sehemu ya udhu, viungo vyako.
Ni katika kiwiliwili chako. Naam.
Vipi?
Katika hadithi pana ilmu ya nasikh wal mansukh. Hata katika Qur'an pana ilmu ya nasikh wal mansukh. Kuna aya inateremka na aya nyingine inakuja kuivuta ile aya. Katika ilmu ya hadithi Hii hadithi unayotaja ndio ilitangulia. Mbona kuna sahaba alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mimi nimegusa utupu wangu, nilikuwa nishatawadha, fama hukmu wudhui, ni ipi hukumu ya udhu wangu? Mtume akamwambia yule sahaba, sasa utupu wako si katika kiwiliwili chako. Maanake anamwambia sio tatizo, utupu ni miongoni mwa, kama jinsi mtu anagusa ni kiungo miongoni mwa viungo vingine. Hiyo hadithi imetangulia, hukumu ikachukuliwa kwamba ukigusa utupu kama sio kwa shahwa, udhu wako upo. Baadaye pakaja sasa hii hadithi. Hii hadithi Mtume akatwambia atakayegusi udhu mkono wake pasina kuwa kiziwizi, basi arejee akatawadhe. Manake hii hadithi inavuta ile hukumu ya mwanzo, nasikh wal mansukh. Kuna kitu mwanzo kilikuwa halali, baadaye Mtume anatoa hadithi ya kukata, inapinga kile kitu kingine. Manake sisi tunatizama hizi hadithi mbili, ni ipi iliyotangulia katika ilmu? Hii ndio ilitangulia. Mtume akamwambia nini? Utupu wako ni kiwiliwili chako, kama ukugusu kwa shahwa uko na udhu. Baadaye pakaja tena hadithi nyingine katika akhir umrihi, katika mwishoni mwa umri wake, Mtume akasema ukigusu utupu wako katawazi pasina kuwa kizuizi. Haya maneno ya mwishoni yanakuja kufuta yale ya mwanzo. Hii ndio hukumu ambayo tunatembelea, nasikh wal mansukh. Tayib, katika mambo yanayotengua udhu, aklu lahmal ibil, mtu kula nyama ya ngamia. Ukila nyama ya ngamia nenda ukatawadhi tena. Na mtaona kuna hikma gani Mtume alituambia ukila nyama ya ngamia ukatawadhi. Mbona ng'ombe, mbuzi, kondoo Mtume ajalazimisha watu wakatawadhi? Wallahi kusikia madarasa kuna faida nyingi, watukufu Islam. Hadithi ya Jabir ibn Samrata anna rajulan, anasema ya kwamba hakika jamaa mmoja saala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, alimuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu, atawaddau min luhumil ghanam ya Rasulallah, je, ninaweza nikatawadha ikiwa nimekula nyama ya kondoo? Qala in shi'ta, Mtume akamjibu ikiwa utataka utatawadha. In shi'ta fatawadda, ikiwa utataka tawadha. Manake al-amru biyadik, hapo ni wewe sasa. Ulikula nyama ya kondoo, ukitaka utawadhi, ukitaka usitawadhi. Jamaa kuchoka. Mtume akamwambia wa in shi'ta fala tatawadda, na ukitaka usitawadhi. Jamaa hakuchoka. Qala atawadda min luhumil ibil, akamuuliza je, naweza nikatawadha ikiwa nimekula nyama ya ngamia? Kuya kondoo, Mtume alimwambia in shi'ta, ikiwa utataka tawadha na ikiwa utaki usitawadhi. Lakini kwenye ngamia Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa alimwambia naam, nenda ukatawadhe tena. Tawadda min luhumil ibil, tawadheni au tawadha ikiwa utakula nyama ya ngamia. Kwenye kondoo alimwambia ukitaka tawadha, ukitaka usitawadhi. Kwenye ngamia akasema ndiyo, lazima utawadhi ukila nyama ya ngamia. Jamaa kamuuliza tena, a usalli fi marabidil ghanam, je, naweza nikasali katika nyumba ya ngamia, sehemu ambayo ngamia inalalia? Afwan, kondoo, sehemu ambayo kondoo inalala, katika nyumba za kondoo, na mimi nikaweka hapa pembeni nikalala, nikasali, afwan. Faqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia naam. Mtume wa Mwenyezi Mungu akamjibu akasema ndiyo, unaweza ukasali. Jamaa akamuuliza a usalli fi mabarikil ibil, je, naweza nikasali sehemu ambayo ngamia inalaliaga? Faqala sallallahu alayhi wasallama la. Mtume akamwambia hapana, sehemu ngamia inalala usisali, hamna udhu. Rawahu Muslim wa Ahmad. Hii hadithi ilipokelewa na Imam Muslim na ikapokelewa na Imam Ahmad. Kwa nini Mtume alituamrisha tutawadhe tukila nyama ya ngamia, na kwa nini asituamrishe tukila nyama zingine? Wana wa ilmu wanatuambia ya kwamba Asili ya ngamia iliumbwa katika matiere moja na shaitani, moto. Asili yake ngamia iliumbwa katika vigezo vimoja na shaitani kwenye moto. Ukila nyama ya ngamia, kwa sababu ile circulation ya damu katika kiwiliwili, kinatembea damu kwenye mwili mzima, unakuwa uko na nini? Uko na chembe chembe za shaitani za moto katika kiwiliwili chako. Unapokwenda kutawadha, yale maji yanapoingia katika haya matundu ya kwenye kila unyoa, yanavuta ile nini? Ile aside na ile chembe chembe ya shaitani. Ndiyo maana Mtume akasema mkila nyama ngamia katawadhi, nendeni mtawadhi, kwa sababu ngamia na shaitani yaliumbwa katika nini? Katika matiere moja. Tunaingia kipengele kingine, shaku fi tahara. Yule mwenye atakuwa iko na shaka katika tahara. Kuna wakati mtu anashakia, mtu ametawadha, baadaye anaanza kushakia shakia, sasa uzu wangu ngaliki wala hamna. Eh bana, mimi nakumbuka nimetawadha lakini hivi nimesahau. Yeye pekee amekaa pembeni tu yuko najua hivi kweli nilikuwa na uzu. Ibilisi anamchanganya, fikra zinamzunguruka, nikatawadhi au ni swali. Shaku fi tahara, manake mtu yuko na mashaka katika tahara yake. Man tayaqana tahara, yule atakayekuwa yuko na yaqini alivyotawadha. Eh bana, mimi nakumbuka saa nimetawadha saa 11:30, nimechukua birika langu nikatawadha. Washakka fil hadath, lakini akawa iko na mashaka katika nini? Katika hadath. Je, naweza kuwa upepo umenitoka? Naweza kuwa nimeenda haja ndogo? Naweza kuwa nimeenda haja kubwa? Hii ni mashaka. Manake hapa tuko na mambo mawili, tuko na yakini na tuko na mashaka, si ndio jamani? Tuko na yakini, manake iko na uhakika, anakumbuka gisi alitawadha, lakini paka mjia mashaka, je, udhu ungaliki au haupo? Hukumu ya dini inatuambiaje? Huyu mtu udhu wake upo. Alyaqinu muqaddamu ala shakkin, yaqini inatangulizwaga kuliko shaka. Ukiwa na uhakika na ukiwa na mashaka, huyu uhakika unatangulizwa kuliko mashaka. Madama unakumbuka kiuhakika ulivyotawadha, lakini unashakia shakia udhu unaweza kuwa umekuondoka, hapa lazima udhu wako utakuwa, kwa sababu uko na yakini jinsi ulivyotawaza. Shaka haizidi nguvu yakini. Jamani, tunaelewana? Shaka na yakini, shaka haizidi nguvu yakini. Uko Madina unaenda kusali haram, msikiti wa Madina. Mtume anasema atakayesali ule msikiti wa Madina, Masjidun Nabawi, sala zake ni sala 1000. Na hapa wana wa ilmu wanakuwa makini, wafasiri wengi wawe makini na hii hadithi ya Mtume. Mtume anasema sala ya Madina ni sala 1000 ya misikiti mingine. Kuna watu wanatafsiri sala ya Madina ina thawabu 1000 kuliko misikiti mingine. Sio thawabu, sala 1000. Maanake ukisali sala yako ya Madina sala moja, ujira 1000 wa sala za misikiti mingine. Ukisali misikiti mingine sala ya hapa 1000, ndio nafikiria sala moja ya nini ya Madina. Sasa uko njiani pana msikiti, ukasikia wanakim sala, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Hapa uko na yakini, nikiingia kusali humo msikitini nitawai jamaa. Si niko hapa gari taximeni anafika hapo, wewe ukamwambia taximeni kimbiza tuwai kule mvile, nikasalie kule juu nipate sala 1000, nikasalie kule msikiti wa Mtume. Kule kwenye ule msikiti wa Mtume hauna uhakika kama utawai, unaweza kukutana na ambutiaji Sheikh, ukajikuta sala ya jamaa umeikosa. Hapa utatanguliza yaqini, uhakika, lazima usalie kwenye huu msikiti ambao uko nao uhakika utapata jamaa.
Juu ule wa kule japo na ujira mkubwa, lakini umeingia katika nini? Katika shaka, ima ni wai au nikutane ambutiaje nichelewe. Lazima usali penye uko napo nini? Uko napo uhakika. Manake yaqini na shaka, yaqini ndio inatangulizwaga kuliko shaka. Uhakika na shaka, uhakika ndio unatangulizwa kuliko shaka. Tuishie hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.